Hiyo tunaamini michezo ya mzunguko wa pili ule tukianza tutachezea katika uwanja wetu mkubwa. Kwa hiyo katika hilo hilo punde tutakuwa na timu ya wasichana ya wanawake katika uwanja huo mkubwa ambao unatengenezwa. Ndio. Kwa ndio hilo. Lakini pia tuna mchezo wetu ambao ndio wa kwanza tunacheza nyumbani dhidi ya Mtibwa kutoka mji kasoro bahari Morogoro. Mtibwa ni timu ambayo inaheshimika sana. Kumbukeni Mtibwa waliwahi kuwa mabingwa wa nchi kabla ligi haijaanza kuhodhiwa na timu fulani. Mtibwa waliwahi kuwa mabingwa pamoja na Tukuyu Stars. Baada ya Tukuyu Stars na Mtibwa kuwa mabingwa, hakuna timu imekuwa bingwa wa Tanzania ambayo anatoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Wamekuwa wakipishana Azam, Simba, Yanga, Azam kidogo mara moja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nataka tulete chachu kidogo. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na Mtibwa Jumamosi katika uwanja wetu wa nyumbani, tukijua tumejeruhiwa vikali. Tumepoteza michezo miwili ya nje ya kwetu. Tumeanza na Namungo, tumepoteza, tumekuja kucheza na Young Africans, tumepoteza kwa tabu sana, huku Young Africans wakiomba mpira uishi. Kwa hiyo pamoja na kufungwa, tunaangalia na timu yetu ikoje. Wote ni mashahidi hapa. Pamoja na Geita kufungwa, lakini unaona timu imefungwaje? Imefungwa, lakini ni timu ambayo inaonekana wachezaji wamejituma, very organized, kocha yuko vizuri, benchi la ufundi liko vizuri. Kwa hiyo ni hali tu ya kimchezo na kuzidiwa baadhi ya mbinu. Tunawashukuru TFF, bodi ya ligi, mpaka hivi sasa tunayo NBC Premier. Tunawashukuru sana, pamoja na kwamba ni wajibu wao, lakini unaweza kuwa kwani wangapi ni wana wajibu wao, lakini wamekaa wamerelax. Ni wajibu wao, lakini pia wamepambana kuhakikisha ligi yetu inapata thamani siku hadi siku. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tuko bega kwa bega kuwatangaza NBC, Azam na wengineo. Kwa ujumla, kuelekea mchezo wetu wa Jumamosi, Lyanga alikuwa na majeraha kidogo. Alipata majeraha katika mechi dhidi ya Young Africans. Na kama nakumbuka, nadhani hakumaliza mchezo. Lakini kwa hizi siku takriban 10 za mapumziko kupisha kalenda ya national team, ameendelea kurecover na yuko fit. Mchezaji pekee ambaye alikuwa hajajumuika ni Salim Waiye. Nakumbuka aliwahi kuwa top scorer. Yupo Geita. Geita kuna vitu ambavyo hamjawahi kuviona, mtaviona taratibu. Kwa sababu muda mrefu alikuwa hajafanya mazoezi, kwa hiyo nyama za paja kidogo zilikuwa zinamletea shida. Kwa hiyo wote ukiachilia mbali Saimu Waiye, wote wako vizuri na mwalimu ana room kubwa ya kuchagua sasa ni nani aanze, ni nani asianze. Lakini slogan yetu kubwa kwa wananzengo wa kanda ya Ziwa, kikosi cha kisasa, ni kuto kumwacha mtu salama katika uwanja wa nyumbani. Wananzengo wa kanda ya Ziwa ni kuto kumwacha mtu salama, awe ana ndevu za shaba, awe sijui katoka uchochoro gani huko Kariakoo, akija pale Nyankumbu akijitahidi sana, msalie mtume atakuwa katafuta draw. Hivyo tuko vizuri na tuko tayari kuanza mchezo wetu wa nyumbani siku ya Jumamosi. Lakini pia kuna jambo jingine. Kuna jambo ambalo Geita Gold inataka kujipambanua. Sio tu timu ya kanda ya Ziwa, ni timu ya wananchi. Iko chini ya halmashauri, lakini ni timu ambayo inakwenda kuwekwa kwa wananchi sasa. Tunapenda kuwa na mashirikiano na kada mbalimbali za kijamii, za kimichezo.